Akifungua mkutano wa udhibiti wa mpango wa ushirikiano katika udhibiti wa dawa baina ya taasisi hizo na nchi za Afrika, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Asha Ali Abdalla amesema kupitia mpango huo Zanzibar itanufaika kuimarisha mifumo ya ununuzi wa usambazaji wa matumizi ya dawa iliyo sahihi kwa wakati. Amesema serikali imefanya hivyo pamoja na kuvisajili vituo vinavyohusika na usambazaji wa dawa ili kunusuru maisha ya wananchi.
Kwa upande wa Zanzibar tumeweza kufaidika na mambo mengi na nilitaja machache ikiwemo kujenga uwezo wa wafanyakazi wa bodi au mamlaka ya dawa na vyakula ili waweze kuwa na mawasiliano mazuri katika suala hili, lakini pia na kuweza kusajili madawa yanayoingia nchini, hasa hizi dawa ambazo tunasema hazina ubora.
Mkurugenzi wa huduma za uzalishaji wa dawa kutoka WHO Susan Hale amesema Zanzibar ni miongoni mwa nchi 15 za Afrika zilizomo katika mpango huo, hivyo itaendelea kujengewa uwezo.
More important. And this is where we're working closely with regulatory authorities here and in other countries in Africa to improve the regulation of medicines so that fake medicines don't get onto the market in the first place.
Naye famasia kutoka Bohari ya Madawa Dr. Mayasa Salum amesema kuwepo kwa mkutano huo hapa Zanzibar utaweza kusaidia mfumo wa utoaji wa dawa ulio sahihi kwa wagonjwa.
Walitusaidia katika masuala ya kiufundi, katika masuala ya kiuchumi, tukaboresha mifumo yetu ya dawa, tukatengeneza miongozo ya dawa ambayo tunaita Standard Treatment Guideline kwa Zanzibar, ambayo mwaka 2014 tulitengeneza mwongozo wetu mpya wa dawa ambayo ilisaidia madaktari, manesi na wafanyakazi wa vituo vya afya namna gani ya kutoa dawa sahihi kwa ugonjwa sahihi na kwa wakati sahihi.
Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.